Kwa hiyo kwa kusema hivyo, Pastor Deo, unamaanisha kwamba mwanamke yuko sahihi akisema kwamba hela yake ni yake, ya mume ni ya kwetu.
Sio tu mwanamke yupo sahihi, sheria ya ndoa inasema hivyo pia. Sijajua kama ni Deo au sheria ya ndoa.
Kwa hiyo yake ni ya kwetu, yangu ni yangu, si ndio?
Iko hivi, hela ya mwanamke na mali za mwanamke ni za kwake.
Oh.
Ya kwangu mimi, na wanaume wanisikilize vizuri, mkioa mjue mnaingia kwenye matatizo ya namna gani. Unajua wakati mwingine watu wanaingia kwenye matatizo wasiojua. Kitu chochote kilichoandikwa jina la mwanamke, mali, pesa, kisheria ni cha kwake.
Kisheria.
Kisheria.
Oh, really?
Na sio kisheria ya Tanzania, hata kibibilia ni cha kwake. Kilichoandikwa kwa jina langu mimi ni cha kwetu.
Okay.
Kwa kama una mpango wa kushare vitu vyako na mwanamke, usioe. It's very clear, usioe, don't marry. It's dangerous. Kwa sababu mimi chochote ninachokivuna leo hapa Irene ni cha kwangu na cha mke wangu, na ana mamlaka nacho 100%. Ila cha kwake siwezi kukigusa. Nijaribu tu, alafu ndo najua kwamba polisi wanafanyaga kazi au hawafanyi. Until then. Sasa inawezekana kukawa na some social negotiation, ile makubaliano ya kijamii ya kwamba chako changu, changu chetu, chetu chetu, unajua vitu vyote tunavileta pamoja na nini. Sina tatizo na hilo kwa sababu kila familia inaweza ikawa na utaratibu wake. Lakini lazima tuelewe kwamba huo ni utaratibu wa mazungumzo ya maneno, lakini kiuhalisia it was never supposed to be so. Lakini cha kustaajabisha sana ambacho ninataka wanawake wanielewe ili kwamba nao wawe makini. Ninapotoa mahari Irene, nikaoa mke, nimemchukua huyo mwanamke nimemweka chini ya mamlaka yangu. It means kila alichonacho pia ni cha kwangu.
Kila alichonacho pia ni cha kwako. Kwa sababu umetoa mahari.
Kwa sababu yuko chini ya mamlaka yangu. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mimi nina mamlaka pia ya kutoa maelekezo mke wangu afanye nini na hela alionayo.
Anazozipata.
Sio yeye aamue anafanya nini na hela alionayo. Do I make myself clear?
Okay, yeah.
Kwa maana nyingine ni kwamba mke wangu hana uhuru wa kuamua kwenda kulipia watoto wangu ada pasipo consent yangu, kwa sababu tu yeye ameona mimi ni irresponsible father. Mimi ndio napaswa nimwambie mke wangu nimeshindwa, naomba ukasaidie kulipa.
Ada.
Kwani hiyo ni ngumu?
Ngumu.
Kwa nini ngumu?
Si langu.
Hela yako. Unaona shida tulionayo. Kwa hiyo tumekuwa na wanawake ambao wanataka kuolewa lakini hawataki kutawalika. Umeona eh? Kwamba mimi niwe mke lakini yani usinitawale, usinipangie bwana.
Lakini pastor, no, yani kuna yani it's natural, it's natural, it's natural.
Now you see where the crisis is. No, it's natural, yes, but it's not nature. Yani wewe unataka kujimilikisha, lakini once utakapokubali kuwa mke wangu, tayari ushaingia chini ya mamlaka yangu, you are no longer yours.
Sasa hapo umeanza ku make sense. Nimeanza kuelewa. Kwa hiyo
Ni kama kitu kigumu hivi, lakini ni chepesi.
kigumu sana. Yeah, kigumu sana.
Kwamba mwanamke anapokuwa chini ya mamlaka yangu, mimi ndio natakiwa kutoa instruction ya nini afanye. Akifanya yeye kwa kujiongeza, akifanya yeye kwa kujiongeza, anaingilia authority yangu mimi kama mwanaume. Na matokeo yake athari zitakuja kwake, kwangu na kwa watoto. Kwa ninachokisema hapa sio wanawake wasifanye. Ninasema wanawake wajifunze kutengeneza utamaduni wa kusaidia, sio kujiamlia. Nikupe mfano mwepesi, Irene.
Kwa kuna tofauti kati ya kujiamria na kusaidia.
Na kusaidia. Clear line ipo hivi. Mimi na watoto wangu, mke wangu ana hela zake, ameamua kuwapeleka watoto wangu shopping bila kuniuliza mimi, bila kusikia maelekezo kutoka kwangu. Hapo hajasaidia, hapo amefanya yeye kama yeye, na hilo ni kosa.
Yeah. Na hilo ni kosa kweli.
Lakini kama mimi nitamwambia ile pesa yako darling, nenda wapeleke watoto shopping, hapo amesaidia. Kwa nini? Kwa sababu swala la shopping limetokea kwangu mimi kama mamlaka ndani ya nyumba.